Eh?
Hebu nyanyuka, nyanyuka.
Afande, kwani vipi?
Wewe unatusumbua.
Shamba si langu bwana.
Sasa kama shamba lako sawa, mtu wa kwako.
Shamba si langu na mti wangu. Nasema nimepalilia mimi.
Sawa, umepalia wewe sawa.
Sasa ni vipi?
Tatizo ule unakata miti bila kibali.
Sasa mti si wangu, shamba si yangu.
Umeona?
Sasa
Kwa nini ukimbia?
nimepanda mwenyewe.
Nyosha mikono umekimbia, nyanyuka, nyanyuka.
Miti si mali yangu, nimepalilia mwenyewe.
Sawa, umefanya mwenye kitu kwa tunakuta nini kumbe miti mali yako. Nyanyuka.
Ndio utawala huo?
Ndio.
Simama.
Nyanyuka.
Kweli nimefundishwa na mwenyekiti.
Nyanyuka hawezi. Simama vizuri. Mwache, sio mgonjwa, sio mgonjwa.
Sawa, sawa. Jamani. Kazi ya mwenyekiti.
Kumbe kazi ya mwenyekiti. Kumbe unajua
Sasa kwani ngoja tuongeni.
hakuna kuongea, tuongeni.
Yaani mimi ninachokwambia, umesikia bwana? Mimi hapa duniani hakuna mwanamke nayempenda. Wa kwanza mamangu, wa pili wewe umechukua nafasi.
Alafu na mkeo.
Achana naye mlalavi yule.
Eh?
Wewe tukikaa na mimi achana kuzungumza naye, kumzungumzia yule, sawa?
Sawa. Ah, sawa baby. Nilikuwa na shida ya pesa, kwa ajili ya kubadilisha mavazi yangu. Ilikuwa nahitaji kama milioni 2 hivi.
Yaani unataka hela kwa ajili ya nani dress?
Yeah.
Milioni 2 haina shida. Milioni 2 haina shida. Mwisho wa mwezi.
Mwisho wa mwezi?
Mwisho wa mwezi ndakupa. Sasa kwani mwisho wa mwezi lini? Si bado siku 5 tu.
Oh, na.
Wewe bwana uko mbali kweli na kaburi. Mimi hela kwangu ni kitu cha kawaida. Unajua uongozi ukishapata cheo, tap ndo pale pale pa kutumia. Cheo kikipita, muda ukipita na wewe ujue ndo ushapita.
Kweli.
Hapa mimi ndo napotumia, wewe tulia, mimi nina hela. Na chochote unachokitaka mimi nakupa. Wewe unaniambia nini? Ngoja nimpigie kijana wangu.
Naye.
Una bei gani hapo? Sasa sikia. Pitia katika vile vibanda vya juzi nilivyokuonyesha vile vipya. Wale kidogo wanaweza kutoa hela nzuri. Kama teni halafu nifuate katika ile baya siku ile. Wewe fanya fasta, lete hela hapa kwanza. Mimi na hela.
Ndio najua.
Na kila siku lazima niingize hela. Na tunahusika na swala zima la kukamata watu wanaotoa mkaa bila vibali polini, tunawakamata. Watu wanaoingia gesti asubuhi tunawakamata. Sisi tukiingia tunakamata, tunakutana, mimi nakutanaga na watu wengine, watu wake. Yaani huyu mke wa mtu namjua kabisa, lakini ile tunapiga hela tu. Kuna kijana wangu kule anafuga fuga kasuku, nikochukulia kasuku mmoja.
Oh, mheshimiwa. Habari za hapo?
Salama sana, vipi bwana?
Safi kwema.
Haya haya.
Habari shemeji?
Safi.
Kwema.
Kwema.
Nina kitu kidogo kilichopatikana. Oh.
Wewe nenda. Baadaye uje nikielewa sana unibebe hapa. Hiyo hapo hiyo. Haipo katika mahesabu yetu yoyote, ficha wewe usione watu wasione kati nakupa hela.
Asante baby. Asante.
Sasa mimi ninavyoingia chooni hivi wewe nifuate.
Sasa baby, mbona mapema sasa hivi?
Mapema yake nini bana? Sitaki mimi saizi twende nani? Nende guest. Hebu twende. Wewe naweza nikaingia afu baadaye vijana wakaja. Jifanye kama unasindikiza chooni hivi. Chap kwa haraka kama upepo hivi, haina kuchelewa.
Baby, lakini nataka niwahi nyumbani bwana.
Wewe unataka wewe nyumbani, ndio maana nakwambia njoo chooni huku. Huku chooni kila kitu kinaisha na utawahi kwako, sawa? Kwa sababu umbali wa kutoka hapa mpaka guest ni mbali.
Sawa baby.
Na tukiwa na wasiwasi tunakuwa hatuchelewi.
Sawa.
Ushaelewa? Chap kwa haraka tu. Unajivuta, unawaza, ukiwaza inajivuta, washangaa Wajerumani hapa. Wewe tena.
Jamani, maisha raha sana. Habari zenu?
Salama, habari yako?
Habari zetu salama.
Salama sana. Nawaona tu binadamu kufahamiana.
Na wewe pia upo, tunakuona. Sawa, vizuri sana.
Nyinyi wakina nani?
Wewe ni nani?
Tukuulize wewe mgeni uliokuja hapo unatatizo kina nani?
Mimi nani? Mchezaji wa Manchester.
Tuko uwanjani hapa.
Wewe ndio unapenda habari ya timu, mimi sijaongea na nyinyi.
Sikiliza.
Wewe unatafuta sababu, ndio naongea.
Umesema? Ongea.
Naongea na wewe. We Rizwan. Ukichezea mambo ya kiserikali unaweza ukapigwa mabao bila kujitambua.
Kwa hiyo tukuanze wewe sasa hivi
Anza na wewe na mimi, kipi kikusikitishacho? Mama mwenyewe alivyonizaa kwa sifa nilizopewa, wakawa wananiteta wakati mdogo, mtoto huyu sio riziki.
sasa. Shida gani?
Mimi dadangu haitwi shida, ni wewe ndio unayemtaka mke.
Yeye anaitwa nani? Mimi nataka mke.
Si wewe ndio ulisema utaki mke, unamuuliza nani? Kweni waangalifu na trafiki wa barabarani, msigonge magari ya watu, shingo yako.
Oya, huyu vipi? Hebu mchangamshe basi bwana.
Sikiliza nikwambie.
Angalia. Hebu jieleze. Nataka maelezo yako.
Ndiyo.
Haya, eleza.
Nimekukatalia mimi.
Eleza.
Ndiyo naeleza.
Eleza sasa.
Eleza basi.
Ndiyo, arudi pale nieleze.
Hebu mwache. Haya.
Kola gani ameishika? Nilikuwa naulizaje nyinyi wakina nani tutambuane?
Hapo tunapotaka hivi.
Umenielewa? Mi hapa naitwa Mkweche.
Mkweche.
Nimetokea kijiji cha jirani kuja kufanya utafiti nifanye mambo yangu ya biashara. Kwa hiyo mimi jamani nataka nijue ili nifanye biashara vizuri na mwenyekiti, unanielewa? Unajua vizuri mwenyekiti naye kidogo awe mjasiriamali. Sijajua mwenyekiti wenu ana hela.
Yaani wewe na kazi yako wewe unasema utafanya biashara na mwenyekiti wako.
Baba sikiliza. Yule umwezi.
Ana nini?
Ana majumba, ana nyumba 6, ana pikipiki karibia 30, ana magari. Tena ukizunguka hapa kuna noa nyeupe ipo hapo.
Naam.
Ile ya kumpelekea mke wake hapo sokoni kwenda kuchukua mboga tu. Sasa utamweza mtu huyo wewe?
Sasa wewe unasema una hela, wewe kisa umekula nini tu tumbo lako limevimba ile umeshiba huko minyoo kibao na
Jamani mimi nasema asanteni sana. Thank you for coming. Mimi naenda hivi.
Haya, asante.
No.
Shoga vipi?
Safi mambo.
Safi vipi hali?
Safi, karibu ndani.
Asante za hapa.
Nzuri.
Mmeshindaje, mmeamkaje?
Salama kabisa, tunamshukuru Mungu.
Watoto?
Yaani wako vizuri.
Mwenzangu asante.
Karibu ndani.
Na shida mwenzio.
Haya, shida gani mama Sikitu?
Nataka unikopeshe 50,000 mwenzio, nataka nirejeshe kwenye kikoba.
Mama Sikitu. Yaani usiolijua ni sawa na usiku wa kiza.
Kwa nini?
Mama Sikitu, na hapa kwa Mungu Mama Sikitu sina shilingi 50,000. Wallahi na hapa kama ningekuwa nao ningekupa mimi na wewe. Ningekupa.
Wewe tena mkiwa mwenyekiti anayefuja mali za kijiji, mume ukajengea wanawake, wanafunzi wanawasomesha. Leo niambie kwamba 50,000 kunisaidia mimi huna. Wewe kweli si rafiki wala si shoga.
Umesemaje?
Sina hata kitu nikwambie kwa taarifa yako.
Sasa mama Sikitu, sikiza nikwambie. Wewe hapo umejia umbea. Usijaze masusu kwa mambo yasiyo kuhusu. Haya mambo yangu mimi hapa yakuhusu, yamekuhusu na nini? Wewe umeletwa na pesa, umeletwa na umbea. Kina umbea kama nini?
Sikiliza nikwambie ndugu yangu, weka hapo yoyo tu hapo, vimbe vimbe jimwili lako kwa sababu ya kuona, kwa sababu hutoki hapa ndani, umekaa kama bikizee.
Umbea mkubwa wewe, huna kazi ya kufanya sasa hivi viguu pele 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 kuja kusema umbea.
Mbea kitu gani? Shoga yangu pia kukuambia mumeo na kuambia tabia yake si nzuri, nikwambie.
Inakuhusu? Una ndugu nani?
Anakuja hapo umevimba vimba hapo.
Nenda zako, toa umbea wako hapa wewe.
Umbea kitu gani wewe umevimba vimba hapo?
Hebu nenda bwana, usinizingue mimi.
Ah, bwana wewe.
Toa umbea wako hapa. Mbea mkubwa wewe. Nini? Kazi hamna kazi, umbea miguu pele pele, miguu kama miswaki ya mti. Hamna kazi. No.
Unajua kuna maneno maneno wanayoongea watu hapa kijijini. Sasa wewe ni kama mke wa mwenyekiti, ndio nilitaka nijue hayo maneno watu wanayoongea ongea ni maneno ya kweli ama watu wanazungumza. Maana binadamu ameumbwa anaongea.
Wewe umesikia na nani habari hizo?
Nasikia tu maneno maneno, ndio maana nikasema ngoja na wewe nifanye nini, nikuulize ili uniweke bayana.
Sikiliza nikwambie kakaangu.
Ndiyo bwana.
Yule mwenyekiti mimi ni mume wangu, tena ni mume wangu wa ndoa.
Ndiyo.
Lakini mambo yake anayofanya kwa kweli si mazuri.
Naam.
Kiukweli yule mume wangu ni mbadhirifu wa mali za serikali kweli.
Do.
Mume wangu amenunua Noha.
Do.
Noa nyeupe ninavyokuambia. Kwa posho gani? Kwa posho gani mpaka yeye akanunue Noa?
Kweli ukiangalia vilingani kulingana na yeye, yani havilingani hivyo vitu kabisa.
Ana miradi ya miti na kupasua mbao usiseme. Yaani hapa kijijini yeye ndio kingi. Unajua kwamba ana mabodaboda?
Do.
Yule mtu ana mabodaboda ni mengi. Mengine mimi hata siyajui.
Yaani hii ni kushangaza, ni sawasawa kukuboila unamuona na mme wake, umeona wapi? Hili jambo linashangaza sana.
Afu kaka una maneno. Kwani unatokea wapi?
Sina maneno. Sema tu mimi waga napenda tu kuongea vijimaneno vidogo vidogo.
Wewe unatokea wapi? Mgeni hapa kijijini.
Mimi natokea kijiji, natokea kijiji cha kati. Kwa sababu mama hata mwanamuziki mwenyewe darasa, lakini hajawahi kufungua shule. Ndiyo bwana.
Bwana ndio hivyo kwa kweli mume wangu mimi mwenyewe ananisikitisha, yani mkaka mume wangu ananisikitisha.
Ndiyo.
Yaani sijui nani atakayekaa aongee naye. Yaani yule mtu amekuwa ni mhuni na sijui kama ili gonjwa litamkwepa.
Ina maana hata kwenye mahusiano yenu kuwa mwangalifu sana.
Sasa nadhani baba mimi nitafanyaje?
Wewe rafiki yako kama ukifa afu mimi nikaja kukuuliza tena, rafiki yako inakuwaje?
Unajua toka umejiuzuru katika nafasi hii, fursa zote katika kijiji hiki zimepotea kabisa.
Ndio. Kwa nini?
Hatusomewi mapato na matumizi katika kijiji hiki. Wanafunzi shuleni wanasoma kwa shida tupu. Imekuwa yani ni matatizo, vijana ndio kabisa fursa zao zimepotea kabisa.
Ndio muyaone.
Umeona? Isitoshe kabisa vijana sasa hivi ndio wameharibika. Wanavuta bangi, wamekuwa ni walevi, hawana lolote katika kijiji hiki. Mheshimiwa Mwenyekiti, cha kusikitisha kabisa, juzi hapa tulichukuliwa michango.
Sawa.
Oh, shule hawana choo wanafunzi, oh sijui nini. Tukasema haya, tumetoa pesa, hazijulikani wala hatuelewi zimepitia wapi. Mimi nataka
Oh, parapanda alikilia. Mimi kama nabii naoteshwa hapa, mnaniteta. Mimi nawe nani mwenyekiti?
wewe,
Sasa wewe kipindi chako cha analog, sasa hivi niko digital. Una kisukulu kwinyu na unipendi.
Mimi nakupenda ila huendeshi vizuri.
Mnakaa kuto kunizungumzia. Siendeshi vizuri kwani nchi gani? Acha ujinga bwana we.
Sawa.
Fanya mambo yako.
Basi.
Alafu kuna vitu vya kuzungumza. Ukitaka kuzungumza wewe kama una shida nifuate mimi ofisini.
Lakini hivi vyeo vinapita hivi.
Na kwa umeona vijana, umeona vijana? Umeona vijana? Watakuja kukungoa. Baba na wewe watakuja kukungoa. Sitaki masiala. Nitakupoteza mara moja. Nipo kwenye cheo changu, niache kama nilivyo. Wewe ushapita zamu yako. Kwa taarifa yako sasa hivi mwenzako anaenda kuongea na wazungu.
Kuendeshwa vibaya.
What is this? This is good. The plan A, it is the plan B. You are next, you are me.
Ndio wanaofundisheni wizi hao.
Twendeni jana. Move. Rudieni tena. Rudieni tena kunizungumzia. Kila mmoja hapo mtamshusha kishipa. Sijaingia kwenye kiti hivi hivi, nimeroga. Alafu mimi sio wa sport sport kama unavyonichukulia. Siku nikiamua hapa wewe nakuletea lile gari la fire likipiga moja tu hapa na nyumba yako ya udongo yote chali kama kokorochi. Move. Umeelewa sasa? Twendeni. Stop. Move.
utawala wa mabavu ndio tulivyo hivi, ndio utawala huu. Hili ni tatizo.
Nitachukua fomu nitachukua, lazima nirudie uongozi.
Mimi nataka nikueleze, mimi nitaweka shamba lahani.
Ndio.
Mwakani uchukue fomu wewe uingie, tunamwangusha.
Fomu nitachukua hata ikitakiwa meza.
Yaani kaka, vitu anavyofanya sio vizuri. Nimejaribu kukuambia wewe ili umrekebishe kaka, kwa sababu mitaani huko ninavyopita nasikia tabia mbaya tu. Nyumbani hapa sisi tunaambiwa tunakula hela ya hujuma. Kaka anachukua hela za wananchi anatumia vibaya. Wananchi wanalalamika, ananunulia tu watu mitaani vyakula huko bure tu.
Barata bata. Mnanisema
Mume wangu unaofanya sio vizuri kabisa. Yaani mambo yako mimi yamenichosha.
ship control wewe.
Shipu gani?
Wewe ingia ndani, huwezi kuona mimi na chambo hapa na shemeji yako alafu wewe upo utakopata lazi au? Unafanya mimi ndizi wewe ganda unifunike au?
Yaani mwanamume wewe nimekuchoka, nimekuchoka, yani umenifika hapa. Yaani sikupenda hata kukuona. Wewe kweli unakujengea watu manyumba, unakununulia watu mapikipiki, mabodaboda, wakati watu wananiona mimi ninapendeza hivi, wanavyoniona napendeza hivi. Wanaona mimi natumia hizo pesa za ubadhilifu, kumbe mwenyewe napendeza kwa ajili ya biashara zangu. Wewe mwanamume si unanitafutia nini? Mwenyezi Mungu amewapa wenzangu wanaume, mimi Mungu kanishushia gumegume. Yaani wewe mwanamume mimi sikupendi hata kukuona. Kwa taarifa yako nikwambie, nimekuchoka ama nimekuchoka. Ninachotaka mimi ni talaka yangu. Mimi nimekuchoka.
Umemaliza?
Sijui.
Umemeza flash, MP3, CD yenye movie 12 au umemeza kitu gani mpaka unaongea sana kiasi hicho?
Utajua mwenyewe.
Wewe sikia nikwambie kitu kimoja. Humu ndani mimi ndo mwanamume. Usitake kujifanya wewe unipande mimi kichwani au wewe ndo uwe ganda mimi ndizi unifunike. Wewe mwanamke tena unyamaze.
Sinyamazi.
Hela za serikalini mimi ndo nazipata kule na najua nini kitu ambacho natumia. Hela hazitoki kule kwa ajili ya kwenda kwa wananchi, naletewa mimi first lady. Shanielewa vizuri? Masuala ya kusema sijui kuwajengea watu, hujui kama mimi nimesomea contract. Hujui kama mimi nimesomea ramani.
So umesomea contractor, umesomea contractor kwenye majumba yao. So ungetengeneza nyumba yako. Kumbe wewe contractor kweli wewe wa maana sasa contractor. Ungetengeneza hii nyumba yako nikakuona contractor wako.
Wewe nyumba si nimekuwa hivyo unatakaje? Kipindi mimi nakuwa wewe ulikuwa hivyo. Si ulikuja kama sindano, cheki sasa hivi uko godoro, yani godoro sasa, upo godoro sasa.
Sasa napenda na
Unataka nikuhudumie vipi wewe? Nyumba hapa nimekuachia, siulizi wapangaji mimi. Siulizi wapangaji, kila kitu nakuachia wewe. Au unataka mimi nifanye nini wewe? Unataka kukonda eh?
Unataka kukonda na kuuliza?
Unikondeshe vipi sasa?
Unataka kukonda?
Unikondeshe vipi?
Usiniletee masuala yako ya kijinga jinga mimi. Kila kitu nakupa, nyumba hii hapa nimekupa na wapangaji kodi mimi nishakuja kuwadai kodi wapangaji.
Sasa kinachokuamsha kitu gani?
Si wewe ndio unaniamsha mimi wewe. Chochote kinachoendelea usitake kumsikiliza mtu. Just follow me and ask question, can give you answer nigga. Sawa? I am a chairman. Usimsikilize mtu. Mimi hapa ndo kunisikiliza. Na siku nyingine ukiniendelea endelea, najitosa kwenye hili pipa, najiua afu tuone misaada itakujaje. Pipa hili siwezi kufa. Najiua kwenye mashimo ya maya amboni. Napotea kama chatu. Mjinga wa heli. Na yule mwenzako alikuwa hapa anajiongelesha ongelesha vile vile. Leo hamna kula. Na kwanza sasa hivi ndio analipa kodi. Sawa?
Kwani mdogo wako?
Sawa? Ndio, yes, anajifanya kuja kuongea upumbavu hapa. Mimi ni chairman, nafuata principle. Kuna vitu underwear lazima mimi hapa niviingie ndani in deeply. I'm a chairman. Lazima ukae katika kichwa chako ufikirie hilo.
Unajua huu mkoba nilikwambia ukaulete, kuna pesa nataka nikutume. Lakini nimeziweka chini. Ehe, pochi ndo za hela. Hela. Unaona? Nataka ukanunue samaki kwa shilingi 1000 hizi. Alafu ukanunue mchele pima nusu kilo tu, size yetu. Babako mpaka sasa hivi hajaonekana. Nenda kanunue.
Hodi wenyewe.
Karibu.
Shikamoo mama. Habari za hapa?
Nzuri tu.
Mama, tumekuja.
Ehe.
Tumeagiziwa na mheshimiwa, kuna kamzigo tukuletee hapa.
Hebu subiri. Kampa mwenyekiti kampa hizo pesa.
Ndio mwenyekiti.
Ndio mama.
Nyinyi shikeni adabu zenu. Nasema shikeni adabu zenu, mshike adabu zenu tena mshike adabu zenu kama mnavyoshika adabu kwenu. Mkipewa pesa zenu za upumbavu huko msije mkaletea mimi. Sikizeni nimeambia nyinyi. Tena sitaki mtu kunijibu. Sitaki, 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 sitaki sije kafanya ya sio husika. Mtu asije akanijibu. Mtu asije akanijibu nikafanya sio husika. Sikizeni nimeambie. Hebu nataka mchungulie hii pochi. Chungulieni hii pochi. Mimi hela za kutumia ninazo. Nina uwezo wa kula mimi hata miezi mitatu bila kumtegemea mtu. Nini? Nyinyi mnaogopa nyinyi wewe mwenyekiti wenu, sikilizeni nimeambie. Tokeni na vihela vyenu.
Mama, samahani, sisi tumetumwa na mzee.
Ah, tokeni. Lete, lete hizo hela, lete. Lete, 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 lete. Ah, lete, lete. Lete. Shikeni hela zenu, sina shida na pesa mipumbavu nyinyi. Yangu tokeni hapa. Tokeni upesi.
Mama, tumekosa nini? Tumetumwa na mzee mama.
Nimemwambia mimi sipendi hii tabia, sitaki msiniletee upumbavu wenu.
Basi tutakubali.
Hebu tokeni.
Yameisha.
Ah, tokeni. Tokeni. Na nyinyi ama nyinyi mwisho wenu utakuwa ni mbaya. Maisha yenu yako hatarini kwa wewe mwenzenu. Nyinyi mnadanganya wewe mwenzenu mnafanya pumbavu kama huo. Hapa mimi sitaki kumuona mtu, sitaki kula cha dhuluma. Mimi mwenyewe najimudu, najiweza. Pumbavu zenu nyinyi watoto wadogo, mtaishia pabaya. Huyo mwenzenu amedanganya, hana akili vizuri. Unadhani wananchi kulalamika hivi ni vizuri? Kuna kinachomitafuta nyinyi. Kipo kinachomitafuta.
Odi. Odi.
Karibuni, karibuni.
Habari ya saizi?
Salama tu, vipi hali?
Safi, habari za leo.
Salama tu.
Salama tu.
Tunaona kama una jazba kwaje?
Hapana. Karibuni.
Sisi tumekuja. Mheshimiwa mwenyekiti yuko wapi?
Mwenyekiti hayupo.
Hayupo? Kaenda wapi tena?
Mwenyekiti tangu saa 2 asubuhi atoke hapa mpaka huu sijamuona.
Sasa yeye awe yupo, hayupo, sisi tumekuja hapa tumekuletea ujumbe. Mheshimiwa mwenyekiti ambaye ni mume wako, mambo yake sasa sisi yametuchosha. Hapa kijijini, yani anatuendesha anavyotaka, hasomi mapato na matumizi. Hapa kijijini yeye kila kimoja ni mkubwa, sio kwenye bodaboda, ukifika baa anasifiwa yeye. Sasa sisi tumechoka, lakini kwa sababu hayupo na wewe ndio uko karibu naye na ni mkewe haswa. Kwa hiyo sasa tunachokuambia, akirudi hapa mwambie kwamba bwana, wazee wa mji huu sasa wamechachamaa. Kwa hiyo kuna hatua rasmi tunazichukua, na hizo hatua tutakazozichukua majibu yake yatapatikana.
Lakini mama, kwa nini umshauri mwenyekiti? Kaa naye mwenyekiti. Umshauri. Kwa nini anafanya vitu vya ajabu? Kwa nini anakula pesa za wananchi? Unajua unapoongoza vizuri kwenye kijiji, uongozi wako ukiwa safi ni baraka hata kwa Mungu.
Ndugu zanguni, inaniuma. Inaniuma kutoka moyoni. Sio kama napenda mume wangu anavyosemwa. Mimi si kama napenda. Hiyo haiwezi kufutika, ndoa ilishafungwa. Kama mimi ni mke wa mwenyekiti, nitabaki kuwa mke wa mwenyekiti, lakini sio kama napenda matendo anayoyafanya. Unadhania mimi nafurahia ninavyoona wanakijiji wanadhalilika, wanalalamika? Mimi sifurahii. Jamani, nasema naye sana mume wangu. Mwenyezi Mungu ni shahidi, mume wangu naongea naye sana, lakini hanielewi. Jamani ndugu zangu, nataka niwaambie, mimi niko pamoja na nyinyi. Mimi niko pamoja na nyinyi, na Mwenyezi Mungu ni shahidi, ananishuhudia kwa yanayoongea. Nyinyi hatua yote mtakayochukua, chukueni shauri yake. Moyo wangu nishautakasa shauri yake. Chukueni hatua mtakayochukua, mimi sina neno. Jamani, taongea naye.
Pole sana, pole sana. Basi tunashukuru. Tumekuelewa vizuri kabisa kwamba wewe tuko pamoja na wewe.
Sawa.
Kwa hiyo sisi kuna hatua tumezichukua na tunaendelea kuzishughulikia, lakini majibu yatapatikana. Haya, kwa heri.
Mimi sina tatizo.
Haya.
Sina tatizo lolote jamani. Mimi niko pamoja na nyinyi wanakijiji wenzangu.
Basi vizuri, vizuri.
Basi.
Tumeona na tumesikia na tumeona. Kwa hiyo tunaomba hivyo hivyo tuendelee kusaidiana.
Haya. Haya, kwa heri mamangu.
Karibuni jamani.
Haya.
Mwanaume ananidhalilisha huyu. Mwanamume ananitia aibu huyu. Mwanamume huyu ni mwanamume Mungu, mimi ukanipa mwanamume kama huyu.
Yaani mimi ndio nilikuwa mwenyekiti wa kijiji hiki. Na nimeongoza hapo kwa muda mrefu, lakini mambo yalikuwa mazuri.
Na mimi nilikuwa ni mzee kijiji.
Yule alikuwa mjumbe wa serikali ya kijiji. Na kama alikuwa mjumbe wa serikali ya kijiji mambo yalienda vizuri. Lakini huyu jamaa alivyopata tu uongozi, miaka ana mabodaboda, mapikipiki yale kama unavyoona, ana noa nyeupe inapitaga hapa mara kwa mara.
Miwili.
Hizi pikipiki ziko karibu 30. Duka la dawa kama unavyoliona hili la kwake. Hapa hakuna mwenyekiti au mtu yeyote anayezungumza, ni yeye tu. Na sio hivi tu, ameshajichukulia ardhi kubwa, yani amejilimbikizia huyu jamaa. Acha tu, sio hivyo. Tukienda huko utaona kuna mambo mengi ambayo ameyazuia nayo.
Ana kiwanja kizuri sana pale mwenyekiti. Angalia sasa, kuna milioni kama 20 hivi iliyoingia hapa kwa ajili ya barabara ile. Basi imepotea hivi hivi. Imezama hivi hivi, hatujui imekwenda wapi.
Sasa mimi jamani, wazee wangu, nachokisema kwa ibaki siri, nasisitiza.
Ndio.
Ushaona mimi watu hawajui kwenye kijiji mimi ni nani. Kwa sababu najichetua mimi mwenyewe, wanajua kama mtu ambaye nimerukwa na akili, kumbe na akili zangu. Kwa hiyo nasisitiza tu tuna siri. Kwa sababu hata nyumba yenyewe inapaa lakini haijui kwenda angani.
Sawa.
Kwa hiyo tutulize vichwa vyetu.
Sawa.
Basi tuendelee kuangalia na miradi mingine basi.
Sawa.
Viko vingi sana.
Bwana miradi sana.
Sasa vijana, mimi tumewaita hapa kulingana na mambo yanayotendeka hapa kijijini.
Naam. Sawa.
Tumevumilia, tumechoka, na nyinyi ni vijana wetu.
Kweli kabisa.
Ukichukulia kabisa kwamba wakati uongozi ule mimi ndio mwenyekiti, wakati wa uongozi wa mwenyekiti anaitwa Mahita, mimi haya mambo yanayolalamikiwa sasa hivi hayakuwepo.
Tunaenda huko tunakamata, tunapata faini tunazopewa. Tukija tukimpa anaenda kulewa. Akilewa tunapewa kazi ya kumbeba sisi.
Na nyinyi mnaendelea kutumika pale ofisini kwa wale watu, lakini hata raia wa kijiji hiki pia hawana imani na nyinyi. Sasa tuna shida. Ili mpango wetu ufanikiwe, si unajua kila jambo linahitaji ushahidi wa nyaraka. Sasa kuna nyaraka pale tunazihitaji, na zile nyaraka tunazozihitaji pale ni zile ambazo zinahusu barabara. Umenielewa vizuri? Choo kile cha shule. Umeona bwana, hizi nyaraka ni muhimu sana.
Sawa mzee, sisi tumemielewa, bali tunaomba mtuvumilie. Sawa. Maanake pale ofisini lazima tutege, maanake kuna unajua tena kuna wanokonoko.
Haya, hamna tatizo.
Basi tunashukuru mzee.
Ushirikiano wenu ni bora zaidi.
Nakupigia simu hupokei. Hapa hapa mwenyekiti, hapo hapo. Alikuelekeza hapa nani?
Hajanielekeza mtu. Tumejielekeza mwenyewe mimi.
Na donge zako. Sio na mimi am gentleman sasa unaanza kunifollow follow.
Mwenyekiti, mimi nakupigia simu hupokei. Tena kutumia message wewe hupokei. Alafu nikikupigia simu anajibu mwanamke yule. Eti hapatikani, ananijibu mimi kwa nyodo. Kwa hiyo wewe na hapa wanawake wanijibu mimi hivi. Sikiliza nikwambie kitu, mimi nimekuja hapa. Matatizo nayotafuta ni makubwa. Umenielewa? Wewe unasababisha mimi nashindwa kufuatisha masharti ambayo tumepewa mimi na wewe. Kwa sababu gani?
Unasababisha mimi watoto wangu, mtoto wa kwanza amefariki, mtoto wa pili pia amefariki, mtoto wa tatu kwa sababu ya mbuzi watatu tu, mbuzi watatu wao wanakushinda kwa hiyo.
Wewe
Nini?
nazungumza kama mwenyekiti. Aliyotoa idea ya kwenda kwa mganga ni nani?
Wewe hapa.
Mwenye kiranga nani?
Mimi hapa.
Aliyefona mtoto wake nani?
Mimi hapa.
Sasa unalalamika.
Kwa hiyo wewe kufiwa na watoto wangu wewe unaona ni sahihi kabisa. Wewe unakatakata misuti, umeanza kukata misuti kibao na mimi nakuvumilia tu. Umenielewa? Ulikata migogo pale, ukaja ukakata 40, ukaja ukakata 80, ukaja tena wewe ukakata mpaka michicha, mchicha gogo hilo nakwenda kuuza. Lakini mimi nakuvumilia tu.
Usije ukawa unapaniki bila msingi. Mtoto akifa kuna faida gani kwa binadamu? Mbuzi akipelekwa kule akichinjwa watu wanakula ujue. Mimi nikaangalia kwa jicho la tatu.
Lakini wewe si uniambia niende kwa mshirikina kwa sababu nikupeleke wewe ili matatizo yaishe. Ina maana kuvumilia matatizo wewe ndio unasababisha yote. Sasa sikiliza, wewe sijahui. Usiye wewe umelibananga hili.
Mimi nina cheo chairman.
Wewe kama una cheo basi mimi nalipumba, ndio maana na mama.
Nawaona tu wanakula ubuyu.
Wewe kuwa na akili bwana. Wewe umetoka na jaziba zako unaniona mimi donge. Sasa hivi na mjumba mpya hapa na sio kama jumba moja na mijumba zaidi ya 15. 5 minutes house.
Sasa ni nyumba zitakutokea puani wewe.
Ndio maana yake.
Jamani, nilikuwa naenda huku. Yeye ndo alikuwa anaenda huku.
Unanifuatilia?
Nilikuwa naenda huku.
Wewe unanifuatilia?
Nilikuwa naenda huku.
Hebu mlete huyo. Atufumania wewe.
Mheshimiwa. Niko hapa, niko nyuma hapa muda mrefu. Nipo hapa na nimeona huko sio mahala pake. Niko nyuma. Ah, mheshimiwa. Salama, habari yako bwana?
Habari ya saizi?
Ah, kwema kabisa.
Vipi?
Ah, taarifa kila kitu kiko sawa na dokumenti zote ndo hizi, kila kitu kimekamilika tayari.
Sawa sawa.
Na Mwenyezi Mungu ameniwezesha.
Kama nilivyokuagiza.
Kila kitu kiko sawa. Taarifa hii hapa inaonyesha kabisa ni ilitoka bilioni 1 kwa ajili ya mradi wa barabara.
Sawa sawa.
Lakini katika ufuatiliaji katika hii bilioni 1 kama unavyoona kwa tayari kuna milioni 500 ambazo zimetoweka hapa.
Aha.
Inaonekana hii imefanyika hujuma kabisa.
Ni bilioni 1,500 hapa hazipo kutokana na maelezo yako uliandika.
Na kama unavyoona hapa kuna kama haya mashamba mengine. Na hapa unaona kama miradi kama pikipiki hizi inaonyesha kuna pikipiki 30 hapa. Hizi zote ni za mheshimiwa.
30 zote hizi anamiliki yeye.
Yeye.
Aha.
Lakini yote ni eneo unavyoona mpaka hapa, yote ni maeneo ya wananchi kabisa ambao wamefanywa dhuluma.
Umefanya kazi vizuri sana. Umefanya kazi vizuri sana.
Naam, naam.
Sana sana sana.
Na mimi nashukuru sana.
Tena wewe
Nashukuru sana kwa kunionyesha uaminifu pia.
asubuhi itabidi uje ofisini, kuna kazi nyingine nataka nikupe uende Tanga kwa ajili ya upelelezi kama huu.
Naam. Naam. Naam.
Sawa eh?
Ila kuna ombi kidogo mheshimiwa.
Ombi gani?
Nilikuwa naomba kwa sababu nimefanya kazi kubwa, angalau basi ningepata likizo hata ya wiki moja na mimi niweze kujipanga.
Likizo ni haki yako. Likizo ni haki yako.
Naam.
Mimi najua umefanya kazi kubwa sana. Na sasa hivi unastahili kupata likizo.
Naam.
Kipindi chote hichi watu wamekwenda likizo, wewe hujapata likizo.
Naam.
Nitakupa fomu ya likizo, lazima utakwenda likizo. Wala usiwe na wasiwasi.
Asante, nitashukuru sana kwa hilo.
Usiwe na wasiwasi.
Vipi lakini mpaka sasa hivi mafundi wako wapi?
Mafundi wako wapi?
Akawaite bwana, mimi nataka nihamie sasa hivi. Okay, karibuni sana jamani.
Asante sana.
Karibuni sana.
Asante sana.
Mmechelewa isee.
Nimechelewa ndio.
Mmechelewa. Salama, karibuni. Karibuni sana jamani. Karibuni. Karibuni sana.
Sasa
Nijaribu kuzunguka huko nyuma, sijapenda ile design ambayo mlidesign. Na huko nyuma zile vitu ambavyo mmevikusanya pale naomba nimtoe. Mlisema 500,000
subiri kidogo, subiri.
eh?
Sisi sio mafundi. Nafikiri ulipata barua ya mahakama.
Barua nilipata.
Sasa haina shida. Nafikiri tunakuhitaji mahakamani. Hii nyumba si ya kwako. Hii nyumba iko chini ya serikali kwa sasa hivi, sababu hii nyumba ni ya wizi, ya ubadhirifu wa mali za umma wa kijiji hichi. Kwa hiyo ni nyumba iko chini ya serikali kwa sasa hivi mpaka pale kesi itakapokwisha.
Hii nyumba mimi ni ya kwangu. Sawa eh? Na hati miliki ya nyumba hii.
Sawa.
Kwanza huko mahakamani inahitajika lini?
Tarehe iko pale. Tarehe iko pale imeandikwa.
Tarehe ipo eh?
Hey.
Okay.
Mheshimiwa, hii nyumba,
Katika barua ile katika barua mle mna tarehe ya siku ya mahakama.
Mheshimiwa huyu hajui chochote. Nyumba hizi ndio zilikuwa miongoni mwa mali ambazo alikuwa anamiliki mwenyekiti.
Ndio.
Ni kweli.
Mwenyekiti aliyefuja kijiji hiki mpaka kijiji kimebaki mifupa mitupu. Hawa ndio waliokuwa wanamaliza hizo pesa. Akipata pesa za mikaa, pesa za nini, wanaenda kustarehe na kutafuta nyumba kama hizi, au wanapewa tu. Hawezi kujua kwamba hii nyumba imetokana. Hii nyumba ni mali ya kijiji.
Imepatikana wapi? Sawa sawa.
Aisee, nitakuwa nimechanganyikiwa.
Hakujachanganyikiwa, huo ndio ukweli ulivyo.
Ah, sawa sawa.
Afisa.
Sawa sawa.
Nyumba namna hii.
Okay.
Yaani
Hii kwenye milioni 20 mali ya kijiji, pesa za wananchi.
Ah, okay. Okay.
yaani
Sasa nafikiri kesi iko mahakamani
Eh?
ndio.
na baada ya kumalizika kesi mahakamani, kwa mujibu wa mheshimiwa, hii nyumba itakuwa ni hosteli kwa ajili ya watoto yatima.
Safi safi sana.
Unaona eh? Watoto yatima, watoto wenye mazingira magumu. Kwa sababu nyumba ni kubwa, inaweza ikawekwa huku yatima, huku mazingira magumu.
Amechanganyikiwa.
Changanyikiwa. Inauma.
Hiyo haina tatizo.
Sasa unasikia afisa?
Ndio.
Fanyeni haraka. Hizi mali zirudi kwenye mikono ya wananchi jamani.
Kila kitu kinafanyika. Hii ni serikali ya hapa, ni kazi. Hapa ni kazi, kusikia hapa ni kazi, kwamba ni kitu ambacho kinafanywa kazi haraka sana. Hakuna kulala kwa sababu tayari nyumba imekamilika. Hapa umeme si ameshaingiza umeme hapa. Ameshaingiza umeme.
Tayari.
Basi, kwa hiyo hapa ni usafi uliobakia ni mdogo. Nafikiri ndani ya siku mbili hizi patafanywa usafi, watoto watafanywa kazi hapa, watahamia.
Basi itakuwa vizuri.
Nashukuru sana.
Haya sasa.
Asante sana. Asante sana sana.
Amechanganyikiwa.
Asante sana.
Amechanganyikiwa.
Acha aende.
Asante.
Sasa wewe nitaloga kaloge serikali sasa.
Aloge tuone.
Hapa kazi tu.
Bwana, hii mali wameshika mali.
Mchezo.
Haiwezekani hivi.
Namna hii mali za wananchi.
Hii.
Bwana serikali. Serikali. Serikali.
Sasa kumekucha.
Ndio. Sawa sawa.
Mimi nataka nikwambie kumekucha.
Ndio.
Hili ni jipu la mwenyekiti.
Ndio.
Ni jipu la mwenyekiti hili.
Jipu la mwenyekiti.
Yaani sasa hivi ni kuanzia kitongoji tunasafisha.
Sawa sawa.
Kitongoji, diwani, mbunge, mwenyekiti, mpaka watumishi.
Ndio. Sawa sawa.
Wako watu kule ukifika hospitali mtu unaumwa, anapita daktari, anakwenda, anapita, anakwenda.
Majipu
Ni kusafisha. Serikali hii sasa hatutaki mchezo, hii ni hapa kazi tu.
kweli. Kweli hata mimi nimeona.
Oh!
Na sio majipu tu.
Hapa.
Sasa tutaanzia yani vijipu uchungu na vijipu vingine hata upele pia.
Oh! Na matoki tutapasua. Hey, acha.
Afande Kimario, nafikiri ulifanya upelelezi wako wote umekamilika na huyu ndio mtuhumiwa.
Naam afisa. Afisa. Ndio huyo bwana.
Mheshimiwa, kwa ridhaa yako, kwa sababu wewe ni mtu mzima na ni mwenyekiti wa kijiji, unatakiwa kunyanyuka mwenyewe kwa ridhaa yako. Tuende tuelekee kituo cha polisi ukajielezee vizuri.
Sawa, kutoa maelezo sasa ndani ya kutoa, lakini cha kwanza naomba watu waondoke.
Na kusikiliza. Hawa ndio wahusika wenyewe, ndio walikuwa wameleta malalamiko hapa. Mnatengeneza majipu yakitumbuka mnaanza kulalamika. Afande Kimario, naomba ufanye kazi.
Naam afisa. Hebu naomba utii amri kisheria mwenyewe.
Mimi siondoki.
Askari!
Siondoki.
Askari, askari.
Ndio. Sasa makamanda wangu, makamanda subirini kwanza kamanda.
Hakuna kamanda tena.
Kamanda tulia.
Hakuna kamanda tena hapa.
Kamata
Kamanda tulia.
Umekunyanyasa sana.
mara moja.
Umetunguza na jua baba.
Mimi siendi wewe.
Baba.
Nimesema chukua huyo haraka.
Wewe unalewa pombe zako unapenda tukubeba.
Niache baba.
Baba nyanyuka. Baba nyanyuka.
Niacheni basi bana.
Baba nyanyuka.
Watu wote hawa nje huku niacheni basi.
Hakuna tena. Hakuna cha watu hapa.
Si umeona bwana?
Ulimweleza kabisa.
Kaangoka mwenyewe. Dua zetu Mwenyezi Mungu amezisikia.
Mgambo wale wale ndio waliotumika.
Wale wale ndio waliomgeuka.
Tumwambie sisi.
Sasa nafasi unayo.
Alivyo nayo.
Mimi nataka uchukue fomu.
Fomu nitachukua na heshima ya kijiji itarudi tu, wala hakuna wasiwasi.
Amekwisha.
Na bado tutaangalia hata mali zake ambazo amezifanya kwa wananchi.
Tuna yote tarudi, yote kachukua sasa.
Si lazima tumshughulikie.
Yaani
Pole mwenzangu na matatizo yaliyokukuta shoga yangu.
Ndugu yangu, tangu ile figisu figisu lilivyotokea, mimi ile nyumba sitaki hata kuisikia.
Naomba kwanza
Niliamua kuja hapa nyumbani mimi kuja kupumzika. Niko kwetu.
shoga kwanza naomba unisamehe kwa yale yaliyotokea, kwa sababu mwenzako nisamehe sana, nimekuuzi, nimekugubu, naomba unisamehe shoga yangu.
Mama Sikitu, mbona yale mimi sinayo? Najua msamaha maana yake. Mwenyezi Mungu pia ametuhusia. Mimi ni Muislamu safi. Halafu Mama Sikitu, unadhania wewe ulivyokuja pale yani ile ilikuwa ni hasira tu ya vile ulivyokuja, lakini sio kwamba mume wangu kweli aliyokuwa anayafanya kwamba ni mazuri. Na wewe ulikuja pale kwa jazba jinsi ule mume wangu anavyofanya. Hata kama ningekuwa ni mimi ningefanya nini? Lakini ile ni ndoa. Ilibidi tu nifanye vile, sasa ningefanya nini? Lakini kuhusu kukusamehe, yani wala usiwe na shaka. Mimi nimekusamehe duniani na ahera.
Asante. Asante shoga yangu kwa kunisamehe. Nashukuru sana kwa kunisamehe, lakini sijija na lile. Mimi sija na lile, nimekuja na lingine kabisa. Kwanza wananchi wanakupa sifa. Mwanamke jasiri, mwanamke unapenda kijiji chenu hiki cha Magoma kiwe na maendeleo. Umediriki kutoka kwako kuja kwenu kwa sababu ni jinsi gani wananchi wanavyonyanyasika. Alafu isitoshe shoga yangu, punde si punde wananchi wanakujadili kwamba wewe mwenyekiti wa kijiji hiki uongoze kijiji hiki cha Magoma. Utashangaa siku tu fomu inaletwa.
Mama Sikitu, sikiza nikwambie, mambo aliyokuwa anafanya mume wangu si kama mimi nilikuwa naridhia. Yaani sikuyapenda hata kidogo, na ndio maana nikaondoka pale. Sasa kama nyinyi mmeamua mimi ni mwenyekiti, Mama Sikitu, mimi mwenyekiti nautaka. Tena ninautaka. Nataka yani hii Magoma itaendelea. Nataka ni watu wajue kwamba Magoma imeendelezwa na mwanamke. Nataka nifiche maovu yote, nifute maovu yote aliyofanya yule mwanamume yule. Nataka akirudi huko kwenye kifungo chake sio miaka 20 sio 30, aje akute maendeleo hapa Magoma. Magoma inaendelea, Magoma iko juu. Na
Ni jinsi gani Magoma itakavyorindima, ni jinsi gani Magoma itakavyopendeza.
tena
Maanake Magoma hii sio kama ile.
ya zamani.
Mwenyekiti amefuja paka pesa za shule. Uitegemea chuo cha shule kijengwe kilikuwa kina matundu 8. Watu wametathmini pesa itakayotumika katika mradi wa shule milioni 8, wananchi wamechanga. Lakini mwenyekiti yule pesa zote kafuja, mara kajenga majumba, mara kajenga wanawake nini, mara tumekuchagua uje kutulia pesa zetu, uje uendeleze kijiji chetu.
Tena mwanangu, hilo debe ulifanye, mimi mwenyekiti nautaka mbona?
Mimi naitwa Tantarira. Nitaingia nyumba hadi nyumba, shoga yangu nikupigie debe, mimi Tantarira, si unanijua? Twamtaka mwenyekiti awe wa kike ambaye ni yule mke wake ambaye amekubaliana na sisi wananchi.
Sawa kabisa.